Karibuni sana na shukuruni sana kwa kufika hapa leo. Leo hii nimewaita hapa kwa sababu kwanza nimewamiss sana, nimewamiss sana. Nimetaka tukutane, tuna mawili matatu ambayo tunaweza tukayazungumza, lakini kikubwa ni kuhusiana na EP. EP ya nyimbo zangu, nimeachia EP ya nyimbo 4. Ni kwa sababu pia najua mashabiki wamenimiss sana. Na ilibidi Queen kama Queen niingie mzigoni kwa sababu nilikuwa naona game limelala, kwa hiyo ilibidi niingie nikiamshe. Kikubwa naombeni support yenu ndugu zangu watu wa media na mashabiki zangu wote kwa ujumla, nawapenda sana sana sana. Nimekuwa nikiona watu wakiwa na kiu na mimi, hasa watu wale wote waliokuwa wakinifuatilia kupitia mziki, kwa sababu mimi nimeanza mziki miaka karibia 8 iliyopita, miaka 9 iliyopita, miaka 8 huko. Kwa hiyo basically niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru watu wote wa media na pia kuwashukuru mashabiki zangu ambao kila siku walikuwa wakiuliza ni lini, ni lini, ni lini, wana hamu na mimi. Ndio maana nikaona niwaachie burudani zaidi ya moja ambayo ni EP ili waweze kufurahi na kuburudika.
Menina, tuliona ulifungua kesi kwa ajili ya kuwashtaki kipindi cha ICU, lakini ikasemekana kwamba kwa sababu ulistaki ICU iko kwenye DSTV, ndio maana ukakatishwa kuonekana kwenye Jua Kali, na kesi ikatoka ICU kwenda DSTV, na sasa hivi kuna kesi kati yako wewe na DSTV.
Yes. Okay.
Je, kwenye hilo kuna ukweli?
Okay. Sio kweli. Mimi nilitoka kwenye hiyo series kwa sababu kwanza nilitoka kabla sijaishtaki, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea si vya kibinadamu. Unapokuwa kwenye mtihani alafu mtihani bado ni mbichi, unaweza kupata na mtihani siku hiyo hiyo, alafu mimi wale ni watu ambao ni familia yangu, yani ni familia yangu, kwa sababu unakuta timu ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa upendo. Maana nilikuwa nafanya kazi mpaka mimba ilikuwa miezi 9, nilikuwa mjamzito mimi. Mpaka kipindi vipande vinatoka, watu walikuwa wanajiuliza huyu amebeba mimba lini? Ni kwa sababu tu ya karakta yangu nilikuwa navaa nguo kubwa, kwa hiyo haikuwa rahisi mtu ku notice, shaona? Kwa hiyo mimi nimefanya nao kazi kwa upendo kabisa. Nilikuwa natoka muda mwingine location mpaka saa 9 za usiku, silali, nakuta asubuhi tena naamka tena kuwahi location. Kwa hiyo mimi mpaka dakika za mwisho za uzazi mimi bado nilikuwa nachapa kazi. Kwa hiyo hata baada ya kujifungua nilikaa wiki 2 nikaingia tena, nikahitajika kwa sababu vipande vilikuwa vimepungua. Kwa hiyo nilikuwa namkamulia labda mtoto maziwa, namwachia nyumbani, naenda kazini. Na mpaka nilipokuwa kazini location, manake nilikuwa bado naenda na kichupa changu cha kumkamulia mtoto maziwa ili tu mtoto nyumbani asitoki isipungue. Kwa hiyo nikafikiria hivyo vyote nimefanya nao kazi yani kwa upendo, kwa haki kabisa. Lakini nikapatwa na mtihani. Baada ya siku 2 baada ya mtihani naambiwa niingie location. Kiukweli niliumia. Alafu mbaya zaidi kwa kuna migogoro mingine inaendelea ambayo sio ya kweli. Kwa ile kitu ilini frustrate, nilijisikia kwamba sawa hii ni familia, lakini ni familia ambayo labda inajali tu kwamba maslahi yao, yani ya kwamba la kwao liende tu, ila mimi machungu na kipindi ambacho nilikuwa nikikipitia walikuwa hawakithamini. Kwa hiyo ndio maana nikaona niache. Kwa hiyo hata kabla ya mambo yale kuendelea tayari nilishajaribu kutumia nguvu mbadala ya kwamba ya kuwaelewesha, na si mimi, yani mpaka watu wangu wa karibu, ya kwamba iko hivi iko hivi, lakini mambo bado yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikaona kwamba ni familia, yes nipo nayo, lakini haitambui yani maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia. Kiukweli mimi nashukuru Mungu, team ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi wote walikuja kuniona, walinipa pole, lakini nilichoshangaa after tu baada ya yale matatizo walipokuja kunipa pole, sikupata ile, unajua katika kazi kuna kuwaga na break. Mtu ukifiwa, ukipata msiba mzito kuna kuwaga na break ile, lazima upate break fulani fupi ya kurecover. Sikupata hiyo. Manake right after kupata mtihani siku ya sikupumzika, manake sikukaa hata wiki, nikaambiwa tena nirudi location. Ile kitu ilinitouch, yani iliniumiza, nikafikiria mbona hawajatambua kipindi mimi na niko mjamzito nafanya nao kazi mpaka Right after, yani tumbo langu ni miezi 9 nakaribia kujifungua. Bado nimejifungua, sijakaa hata ile maternity leave. Wiki 2 nimerudi tena location kwa upendo ya kwamba nisimwangushe director wangu, kwa sababu kiukweli nilikuwa namchukulia yani kama dada yangu, yani ile upendo tu kwamba nisimwangushe katika kazi yake.
Lamata.
Yes, nisimwangushe katika kazi yake. Lakini kwa nini mimi nimepitia matatizo, hakutaka kunipa basi hata kawiki kamoja cha kuweza at least kukaa sawa, kwa sababu hata walivyokuja kuniona walinikuta siko sawa, nilikuwa bado katika maumivu, lakini bado hawakutambua hilo. Na walikuwa wakipiga simu, njoo location, njoo location. Mama yangu akamwambia hapana, huyu hawezi kuja location kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, akijua kwamba baada ya kumuelewesha ataelewa, lakini wakashindwa kunielewa. Kwa hiyo what happened is mimi tu nikampigia simu nikamwambia kiukweli, kiimani yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa naelewa dini, siwezi kufika, siwezi kuendelea. Kama si riski basi kama mtanivumilia nipone kidogo maumivu, basi naomba mnivumilie. Ikiwa haitowezekana basi mimi nitaishia hapa. Ndio ikawa hivyo. Kwa right after, baada ya kuwa hivyo ndio nikaamua sasa kuendelea mbele. Lakini sikuwa nimeendelea mbele bado kwa sababu kuna maongezi yalifanyika kabla hata yale mambo mengine kuendelea ya kesi. Lakini siwezi kuzungumzia zaidi hapo kwa sababu hii kesi inasimamiwa zaidi na mahakama.
Okay, kuna hela yoyote ambayo unaidai I mean kampuni ya Lamata kutokana na sini ulizoigiza na mpaka sasa hivi hujalipwa, na ndio sababu ambayo inataja kwamba kuna kesi sasa hivi inaendelea kati yako na DSTV Tanzania?
Hapana, hapana. Kiukweli hata kipindi nimepata ule mtihani, nashukuru Mungu nilikuwa nishamaliza nao mkataba. Yaani kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya tukimaliza like season ya kwanza, ya pili, maanake season ya kwanza ina mkataba wake, ya pili ina mkataba wake. Kwa hiyo nilikuwa nishamalizana naye mkataba. Kwa hiyo hata baada ya ule mtihani sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa nimesaini mkataba wa kuingia season inayofuata. Kwa right kama ningekuwa nimesaini mkataba unaofuata, ingeni backfire mimi. Kwa hiyo nilikuwa bado nipo katika, yani kisheria nilikuwa bado nipo, kiupande wangu nilikuwa bado sawa. Kwa hata ile kunilazimisha mimi niende location, mimi kuambia kwamba bado siwezi, nipeni hata at least kalivu hata kawiki, nilikuwa ni haki yangu kwa sababu bado sikuwa nimesign paper yoyote ya kuingia location. Ushaona? Yeah.
Okay, lakini ulivyopata matatizo baadaye ikaonekana tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto wako, samahani kwa hili,
Yes.
hayupo tena duniani, lakini hukutoa kauli yoyote na ukajitoa kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii kabisa, ukawa huonekani.
Yes. Yes.
Nini kilitokea mpaka wewe kuamua kujitoa kwenye mitandao ya kijamii? Na hizi stori za kuhusiana wewe na mtoto wako zina ukweli kiasi gani? Lakini vile vile story kuhusiana wewe na upande wa aliyekuwa mume wako zina ukweli kiasi gani?
Kwanza kabla sijafika mbali katika maisha kuna nyakati sahihi hizi mbili, furaha na huzuni. Yaani hizo haziepukiki. Yaani haziepukiki hata siku moja. Ndio maana mwanzo nikasema kadari ya Mungu, akiamua kukupa shari itakufika tu, akiamua kukupa heri pia itakufika, kwa sababu kila linalomkuta mja tayari limeshaandaliwa. Kwa hiyo hata mimi kusema kwamba sikuwa katika platform ya masuala ya kimtandao ni kwa sababu mimi ni Muislamu, naijua dini yangu, nafahamu vizuri kwamba mipaka ambayo inahitajika katika mitihani kama ile. Kwa hiyo kisheria ama kiimani unaruhusiwa kukaa siku 40, baada ya hapo ukaenda kazini, lakini mimi sikufanya hivyo. Yaani nilikaa miezi yote 4 na siku 10, tuseme miezi 5 sikufanya kazi, ila kiimani unatakiwa tu ukae hata siku 40, uvae tu nguo ya stara uende kutafuta. Ila mimi nilikaa, yani nilikaa benchi, sikwenda ile kufanya kazi aina yoyote. Kwa hiyo hata hiyo ya kuto kupost hiyo ni sababu. Yani niliamua kwanza nitulie kwanza, sababu unapopata mtihani ni ibada, yani lolote gumu ni ibada, inakusaidia hata ukutane na jengine lipi unakuwa utetereki, yani unakuwa strong. Kwa ile nilikuwa nimekaa pia kuijenga imani yangu. Yeah. Kuniona katika masuala ya movies inawezekana. Ndio maana nikasema ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Sanaa ina mapana yake. Kwa hiyo wataniona katika movies, wataniona kote kote. Kwa sababu hata before nilikuwa nafanya series lakini nilitoa track. Kwa hiyo inawezekana, ili mradi watu wa enjoy. Kikubwa uenjoy. Haona niambiaje? Una enjoy muziki mzuri huku unaniona katika take 1 and 2.
Yes.
Kwa sasa mahusiano yako na Lamata Lea yakoje?
Sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye. Kilichotokea mimi nimeamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo binadamu, yani ndo binadamu akiamua afanye anavyotaka, chochote kinachokufika wewe ni mshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee. Sina kinyongo naye, mimi namtakia kila laheri, nampa pongezi, kapokea tuzo. She's the best. Hayo mambo mengine ni mambo ya kibinadamu, nampenda sana, Mungu ambariki, amfungulie katika kila lake.
Kwa mfano wakasema uje tena mfanye kazi labda kwenye series nyingine ambayo inakuja, kwa mfano labda.
Ndio maana nikasema sina neno naye, sina ugomvi naye, mimi namuombea dua kila siku. Ya, kwa hiyo ikitokea
Hivi kwenye nyumba kubwa ile ilikuwa na uhusiano wote na nyumba ndogo ya Zuchu?
ni kiburudani, ilikuwa kuna kagap fulani, kwa sababu ndio maana niliwahi kusema hakuna nyumba ndogo bila nyumba kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna gap, ile gap angeiziba nani kama sio Alegria?
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo kama ulimjibu kwamba kuna nyumba kubwa pia.
Yes, kwa sababu kulikuwa mimi niliamua kuwa tuseme kuwa kiongozi wao kwa sababu walikuwa hawana ambaye atawasemea. Unajua ile nyimbo nyumba ndogo walikuwa wanatamba sana, kwa hiyo nyumba kubwa wakawa wanyonge.
Tulie.
Kwa hiyo ilibidi mimi niingie mzigoni. Unajua mimi siku zote mimi napenda kuingia mzigoni, nikiona kumepoa mimi nachangamsha. Kwa hiyo yani nilifanya hivyo ili ndugu zangu wa nyumba kubwa, jamani, au mnaniambiaje nyumba kubwa?
Wapigie kidogo hapo.
Waimbie.
Kama nakupenda kweli asingerudi kwangu usiku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku, bwana hilo la mkera. Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, matuzo yako doro bibi umekondeana.
Mimi sijaimalizia.
Alafu baada ya kuwakumbuka nyumba kubwa nina music label inaitwa MS. Kwa hiyo watu wategemee vikubwa vingi sana sana. Nipo katika hii music industry, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri, watu waendelee kuniona na kunisikia. Nina kazi zangu nyingi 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 sana. Naomba support yenu wa Tanzania, nawapenda sana sana sana.